Mti wa mbuyu ni moja katika mti kongwe Kaole na Bagamoyo yote kiujumla. Katika ile miti iliyofanyiwa tafiti, huu ndio umeshika nambari kubwa zaidi ambayo ni miaka zaidi ya 500. Wenyeji wa ile eneo walitumia kama sehemu yao ya kiimani kabla zaidi ya kuamini Uislamu na Ukristo ambao tunaendelea kutumia mpaka hivi sasa. Kwa matambiko, mazindiko na ibada tofauti tofauti za Kiafrika zilitendeka katika mti husika. Lakini wakati wanafanya ibada hizo walitumia vitu vyenye ncha kali kama misumari ama vijiti vigumu, ambao kiongozi wa ibada alikuwa anagonga msumari huo mwisho wa ibada, wakiamini matatizo ama yote walioyaomba yanabaki hapa, kama leo hii watu wanavyoenda kutubu ama kuungama katika makanisa na misikiti. Imani bado zinaendelea kufanyika mpaka hivi sasa, isipokuwa kwa miaka hivi ya karibuni tunashauri wale wote wanatenda imani zao katika eneo hili wasitumie zile imani ambazo zinaweza zikapelekea athari ya mti, hasa kukausha na kadhalika, kama vile ugongaji wa hiyo misumari, uchoraji na hata ukataji wa magamba na matawi kwa shughuli tofauti tofauti. Na kinachotufanya tukataze hivyo ni kutokana na idadi kuwa ni kubwa zaidi tofauti miaka hiyo ya nyuma. Tunaamini licha wao waliweza kufanya imani hizo, zilikuwa ni za imani za kipindi ambazo huenda kwa mwaka mzima zikatendeka mara 10 hadi mara 20. Lakini leo hii ni zaidi ya watu 100 na kuendelea ambao wanahitaji kuchomeka misumari katika mti huu. Kwa kama utaweza kuruhusu, ina maana ndani ya wiki kutakuwa na misumari isiyopungua kuanzia 1000 na kuendelea, ambao mara mwaka mti wote utakuwa na misumari. Kwa zile kutu zinaweza zikapelekea athari ya kukauka kwa mti. Kwa ili kupunguza hilo na kuwashauri watu wasifanye hivyo, lakini natambua binadamu ni kiumbe ambaye anatafakari na anapata majibu na anaamua nini aweze kukifanya. Kwa hiyo wamekuja na njia mpya za imani, ndio huwa wanachomeka hivi vijiti ambavyo unaweza kuviona zile sehemu ambazo ziko wazi, wakiamini ni moja ya kama vile walivyokuwa wakigonga misumari wazee wetu wa zamani. Lakini baadhi yao huwa wanawasha mishumaa au ubani na njia mbalimbali ambazo haziwi hatarishi katika mti husika. Kutokana na mti kuishi kwa miaka mingi, kuna imani ya kwamba ukizunguka huu mti basi una uwezo wa kuongeza ama kupunguza umri wako wa kuishi, ila inategemea ni upande gani unazunguka. Kama tu utazunguka katika mti huu hasa ukiwa unatoka kushoto kwenda kulia, yani ile clockwise, basi utakuwa unaongeza umri kadri ya vile utakavyozunguka kutokana na vipi wewe umeamini ama vipi umeishi. Lakini kama utauzunguka mti kutoka kulia kwenda kushoto, yani anti-clockwise, ndipo utakuwa unapunguza umri wako wa kuishi. Kwa hiyo utanuia ni umri gani ama ni miaka mingapi, then utafanya mzunguko wako ili iweze kupungua, na anayehitaji kuongeza pia atanuia ili aweze kuongeza. Kwa hiyo kwenda hivi ni kuongeza umri, na ukizunguka kwenda hivi utakuwa unapunguza umri. Kwa hiyo kwa wale wote, yes. Ya hiyo ni wewe sasa unavyoamini. Kama utahitaji mara 3 iwe miaka 10, ni wewe kwa imani yako.